Hello mabibi na mabwana, karibuni tuweze kujifunza namna ya kutambua ugonjwa wa bawasiri na ujue namna ya kujitibu baada ya kuona hizo dalili mbalimbali. Leo nitafundisha jinsi ya kujitambua na namna ya kutambua ugonjwa wa bawasiri pindi tu unapoona dalili za huo ugonjwa na nini ufanye. Kwanza, bawasiri ni nini? Bawasiri ni ugonjwa huu unaotokana na kuathirika kwa mishipa ya damu ya ndani na nje ya sehemu ya haja kubwa, na wakati mwingine mishipa hiyo huweza kupasuka au kuteleza na kuvuja damu kwenye njia ya haja kubwa na kusababisha kutoka na kinyama ama uvimbe. Kwa maana nyingine tunaweza kusema ni kinyama kinachojitokeza sehemu ya njia ya haja kubwa kinachoambatana na maumivu makali na muwasho. Sasa hebu tuangalie dalili za bawasiri. Utajuaje kwamba wewe una dalili ya bawasiri? Dalili ya kwanza, pindi utakapopata tu hiyo shida, utakuwa na dalili ifuatayo. Moja, ngozi kuwasha katika eneo la tundu la haja kubwa. Tunategemea utakuwa na muwasho katika sehemu ya haja kubwa mara kwa mara, na hii yote ni kwa sababu ya kile kijiuvimbe au kijinyama ambacho kimetunga katika njia ya haja kubwa. Pili, kupata maumivu wakati wa kujisaidia. Ukishaanza umepata dalili hiyo ya maumivu wakati wa kujisaidia, yawezekana ikawa dalili mojawapo ya wewe kuwa na hii bawasiri. Tatu, hutokea uvimbe katika tundu la haja kubwa. Sio wote. Mwingine inapoanza kuwa ndogo anapata shida ya choo tu, lakini tatizo linapoendelea kuwa kubwa, basi anaanza kujipata kijiuvimbe, aidha ikawa sehemu ya nje ya haja kubwa au sehemu ya ndani ya haja kubwa. Nne, kupata upungufu wa damu. Tunategemea kuna wengine wanakuwa na kutokwa damu katika njia ya haja kubwa. Sasa kama unatoka damu kwenye njia ya haja kubwa, maana yake una nafasi kubwa sana ya kuwa na upungufu wa damu mwilini. Pia kinyesi kuambatana na damu na wakati mwingine kutoa harufu mbaya. Wakati wa kujisaidia, kinyesi chako kinawezekana kikawa kinaambatana na damu, lakini pia kikaambatana na harufu mbaya. Hii pia inakuwa na shida sana kwa wanaume. Wanaume wengi wanakuwa wanapata upungufu wa nguvu za kiume na ile hamu ya tendo la ndoa linaisha kabisa. Yaani kukosa hamu ya tendo la ndoa na wakati mwingine kukosa kuwa na upungufu wa nguvu za kiume katika kushiriki adhima nzima ya tendo la ndoa. Kuathirika kisaikolojia. Tumeona watu wengi wakiwa na shida ya hii bawasiri wanakuwa hawako vizuri kisaikolojia. Ina maana inaathiri hata utendaji kazi wake. Mwisho, kukosa morali ya kufanya kazi, na hii yote inatokana na yale maumivu anayokuwa anayapata. Hawezi kufanya kazi kabisa. Yaani anaweza kaenda kazini lakini akawa hana furaha na ile kazi kwa sababu ya maumivu anayoyapata. Sasa, baada ya kuona hizi dalili za bawasiri, kuna madhara gani ya bawasiri? Bawasiri ina madhara mengi, tena ni makubwa na hatarishi. Madhara mojawapo, kama usipojitibu mapema na ukagundua kwamba una hili tatizo, basi itakupelekea wewe kufanyiwa upasuaji. Na upasuaji wakati mwingine unaweza kufanyiwa upasuaji lakini ukakaa ndani ya miezi kadhaa tatizo linarudi, kwa sababu umeshindwa kujua chanzo sahihi cha wewe kuwa na bawasiri ni nini. Then kutojiamini katika shughuli mbalimbali. Haya ni madhara makubwa sana. Kama tuliweza kuona kwamba unapata maumivu mara kwa mara, inakupelekea hata wewe kutokuwa jiamini katika kazi zako za kila siku, na wakati mwingine kufeli kabisa katika kazi zako. Na hiyo ndio tatizo kubwa la hili bawasiri. Na kingine, kupata saratani ya njia ya haja kubwa. Inawapelekea watu wengi sana kupata saratani, na hii yote ni kwa sababu hajawahi kujitibu tatizo lake mapema. Kwa hiyo tunasema tibu tatizo mapema ili likusaidie kuweza Kuepukana na hii shida ya saratani.
'Cause we were just kids when we fell in not knowing what it was.
Ukosefu wa nguvu za kiume, ukosefu wa tendo la ndoa,
I will not give you up this time.
na wakati mwingine kupelekea ndoa kuvunjika.
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I
Haya ndio madhara makubwa zaidi ya bawasiri. Tumeona ndoa nyingi sasa zinavunjika, na zinavunjika kwa sababu wenza wameshindwa kumwamini mwenzake kwamba ana tatizo la bawasiri na kuanza kumwekea fikra tofauti. Kumbe hatunaona hata bawasiri inapelekea pia kuvunjika kwa ndoa mbalimbali. Kwenye upande wa matibabu, nitaomba wachukue tu namba zangu, tutaziweka hapo chini ili tuweze kuwasiliana zaidi kwenye upande wa matibabu ili tuone namna ya kuepukana na hili tatizo la bawasiri. Kama mtu atakuwa na swali, ana maoni, anaweza aka-comment hapo au kitu gani ambacho ungependa kujua zaidi, mimi nitaendelea kuwaelekeza. Asanteni, endelea kusubscribe, then bonyeza kengele kwa any update ili uweze kupata taarifa mbalimbali na kujua magonjwa mbalimbali katika jamii yetu. Karibuni sana na asanteni.